Kichwa cha somo kinasema, kwa nini kuombea familia zetu? Imeweka katika muundo wa swali na nataka uandike kwa herufi kubwa, kwa nini kuombea familia zetu? Alafu hapo chini kwenye mabano weka umuhimu au faida za kuombea familia. Andika pointi hii pia. Familia ambayo haina muombaji ndani yake, hiyo familia ni lango la kuzimu. Hiyo familia ni lango la kuzimu. Nitakufafanulia lango la kuzimu ni lipi na inawezaje hiyo familia kuwa lango la kuzimu. Familia ambayo haina muombaji au haina waombaji, kuna muombaji na kuna waombaji. Familia ambayo haina muombaji au waombaji, hiyo familia ni lango la kuzimu. Alafu andika pointi nyingine, familia ambayo ina muombaji au waombaji, hiyo familia ni lango la mbingu. Hiyo familia ni lango la mbingu. Inamaanisha kitu gani? Nisikilize. Ninaposema familia ambayo haina waombaji, yani haina muombaji wala waombaji. Ninaposema muombaji maana yake ni mtu mmoja. Ninaposema waombaji maana yake ni zaidi ya mtu mmoja. Inaweza kuwa wawili, watatu, wanne, inategemea. Sasa kama familia yako haina mtu ambaye anaiombea, nimesema ni lango la kuzimu. Lango la kuzimu kwa namna gani? Lango la kuzimu ni mahali ambapo shetani akitaka kupenyeza cha kwake anapenyeza muda wote na katika muda anapenyeza chochote katika muda unaotaka yeye. Narudia. Napozungumzia ya kwamba familia ambayo haina waombaji, haina mtu ambaye ni muombaji au waombaji, nimesema maana yake ni familia ambayo shetani hupenyeza chochote katika wakati wowote anapotaka kuileta kwenye familia. Lango ni mahali ambapo panaruhusu kitu kuingia au kutoka. Si sawa? Tuna mlango hapo unaturuhusu kuingia ndani na kufanyaje? Na kutoka. Maana yake nini? Familia ambayo haina muombaji, nimesema ni lango la kuzimu. Naomba niwaambie kitu kimoja, watu wa Mungu. Kuna vitu kwenye familia tunaviona, tunabakia kulaumu, tunabakia kuongea, tunabakia kuzungumza na kusema sana, lakini pasipo kujua ya kwamba hichi kitu kimeingia kwenye familia kwa sababu zipi. Haleluya.
Amen.
Roho wa Mungu akusaidie kuweza kunielewa. Fungua kitabu cha Samueli wa kwanza. Samueli wa kwanza. Samueli wa kwanza sura ya kwanza kuanzia mstari wa 6. Samueli wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 6 na kuendelea.
Ila mwenzake humchokoza sana, hata kumsikitisha, kwa sababu Bwana alikuwa amemfunga tumbo.
Endelea mpaka mstari wa 11.
Tena mumewe akafanya hivyo mwaka kwa mwaka. Hapo huyo mwanamke alipokwea kwenda nyumbani kwa Bwana, ndivyo yule alivyomchokoza. Basi kwa hiyo yeye akalia asile chakula. Elkana mumewe akamwambia Hana, unalia nini? Kwani huli chakula? Kwa nini moyo wako una huzuni? Je, mimi si bora kwako kuliko watoto 10? Mstari wa 9. Ndipo Hana akainuka walipokwisha kula na kunywa huko Shilo. Naye Eli kuhani alikuwa akiketi kitini pake penye mwino na hekalu la Bwana. Naye huyo mwanamke alikuwa na uchungu moyoni mwake, akamwomba Bwana akalia sana. Mstari wa 11. Akaweka nadhiri akasema, E Bwana wa majeshi, ikiwa wewe utaliangalia teso la mjakazi wako na kunikumbuka, wala usinisahau mimi mjakazi wako, na kunipa mimi mjakazi wako mtoto mume, ndipo mimi nitakapompa Bwana huyu mtoto siku zote za maisha yake, wala wembe hautamfikilia kichwani kamwe.
Ishi hapo. Nije tena waraka hiyo, waraka ambao nimekuambia, waraka wa kwanza 5:8 nisome. Mwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshtaki wenu Ibilisi Kama simba angurumaye uzunguka zunguka akitafuta mtu ammeze. Nitarudi kwenye hiyo Samueli, naomba nianzie na hiyo waraka wa Petro. Nisikilize. Nisikilize. Nimesema familia ambayo haina mwombaji, yani waombaji. Haina nini?
Waombaji.
Au waombaji. Nimesema ni nini? Ni lango la kuzimu. Mimi nasema nianzie na waraka wa Petro hapa, waraka wa kwanza wa Petro sura ya 4, sura ya 5 mstari wa 8. Biblia inasema muwe na kiasi, inasema huku mkikesha. Huku mkifanyaje?
Mkikesha.
Kwa sababu shetani ni kama nani? Ni kama simba azungukae huku na huko, akiangalia ni nani ammeze. Kwa lugha rahisi ni nini? Adui muda wote yupo kazini kwenye familia zetu. Adui muda wote yupo kazini kwenye familia. Anaangalia ni nani ambaye anataka kufungua biashara, ameze hiyo biashara. Anaangalia ni nani ambaye anataka kufanikiwa ili aharibu yale mafanikio. Anaangalia kwenye familia nani mwenye amani, aharibu ile amani. Biblia inasema ni kama simba afanyaje? Afanyaje? Azungukae. Biblia inasema kesheni. Ukisoma vizuri kwenye waraka kwenye kitabu cha Wakolosai 4:2 inasema dumuni katika kuomba huku mkikesha pamoja na shukrani. Sikiliza, anapozungumzia kukesha anazungumzia kudumu katika kuomba, kwamba iwe wakati wa usiku, iwe wakati wa mchana.
Amen.
Kwamba familia ambayo ina muombaji, nisikilize, familia ambayo ina waombaji usiku na mchana, kwamba kuna watu ambao wako wameshika malango ya ulimwengu wa roho. Maana yake ile familia ni lango la mbingu. Nimekwambia ni lango la mbingu. Maana yake ni familia ambayo kuna mtu mmoja ambaye mbingu ikitaka kuibariki hiyo familia, yule mtu atafungua kwa maombi, zile baraka zitaonekana wazi.
Amen.
Lakini ninapozungumzia ni lango la kuzimu, nimekuambia ni lango, maana yake ni mahali ambapo shetani yupo akitaka kuingiza chochote anaingiza. Akitaka kuleta ulevi kwenye familia analeta. Kwa sababu gani? Hakuna kulinda hii familia. Maana yake nini? Kama kuna mtu ambaye ni mwombaji, kama kuna mtu ambaye anaiombea familia, maana yake kuna mtu ambaye anamzuia yule simba anayezunguka zunguka kusababisha nini? Uharibifu kwenye familia. Naomba nikwambie jambo hili moja. Chochote unachokiona kimetokea kwenye familia ya kwenu, ujue kwamba hakukuwepo na mwombaji. Na kama alikuwepo hakuweza kushika zamu yake. Anapotokea familia ambapo kuna mwombaji, huyo mwombaji tunamuita mlinzi wa familia. Anapotokea mlinzi wa familia, maana yake huyo mlinzi masaa 24 yupo analinda familia, kwamba adui anapotaka kuingiza chochote hataingiza. Na huyo akishakuwa mlinzi wa familia, Mungu atafungua macho yake, ataanza kuona. Hataweza kuona kama Nabii Franki, lakini Mungu atazungumza naye hata kwa njia ya ndoto. Kama sio kwa njia ya ndoto, itafika sehemu ambapo nyewe mtalala wote, yeye atakosa usingizi, ataambiwa aingie kwenye maombi. Lakini familia ambayo haina waombaji ndani yake, angalia, hiyo familia ikitaka kupigwa na ulevi inapigwa kirahisi tu, kwa sababu ni lango. Ikitaka kupigwa na uzinzi unapigwa tu. Ukitaka kupigwa na umaskini inapigwa tu. Ikitaka kupigwa na ajali yoyote inapigwa tu, hakuna kuzuia. Ni lango. Lango. Lango likishakuwa wazi hapa, hakuna mwenye kumzuia mtu yoyote asiingie. Kila mtu anaingia kwa sababu mlango uko wazi. Naomba niwaambie kitu kimoja, watu wa Mungu. Kuna vitu leo kwenye familia tunaona vikiendelea. Mfano mmoja mzuri. Familia ambayo haina waombaji, Mungu hayupo kwenye ile familia. Familia ambayo haina Mungu, maana yake ina shetani. Inapofika sehemu leo unakuta mtoto watatu anaenda kwa mganga, anaambiwa mtoe mama yake, alafu anamtoa mama yake tena kirahisi ili apate mali. Ni kwa sababu ile familia haina waombaji. Kama kuna mtu ambaye ni mwombaji kwenye ile familia, yule kijana akitaka kwenda kwa mganga kwenda kumtoa mama yake, sikiliza, kama kuna mtu ambaye ni mwombaji kwenye ile familia, yule mtu atampindua yule ndugu yake ambaye anataka kufanya ule ujinga. Watu wa Mungu, sikiliza, tunapokuwa Kuna familia ambayo inakuwa kama kuna mtu ambaye kwenye familia ambaye anaiombea familia, kitu cha kwanza, hofu ya Mungu itaingia automatically kwenye ile familia. Hata kama watu hawataokoka kwenye ile familia, lakini kuna hofu tu itakaa, kwa sababu angalia, tunapomuita Mungu, Mungu anashuka. Mungu anaposhuka, maana yake ule uwepo wake unahatamia kwenye ile eneo. Hata kama watu hawamjui Mungu kwenye hii familia, lakini kwa sababu kuna mtu amemuita Mungu kwenye ile familia, uwepo wa Mungu umeingia. Mtu akitaka kufanya ubaya, kuna kitu kinamzungumza ndani mwake kwamba usifanye hichi kitu, usifanye hichi kitu. Anaona kabisa.
Amen. Amen.
Mfano mmoja mzuri leo. Kuna vitu vimeingia kwenye familia vingi sana. Tunabakia kuzungumza na kulaumu, lakini pasipo kujua kwamba walikosekana walinzi wa kulinda nini? Familia. Leo inafika sehemu mama haoni shida kumrudia mwanae, baba haoni shida kumrudia nani? Mwanae, kwa sababu hakuna watu waliosimama. Mahali palipo na maombi watu wa Mungu ni taa. Hata kama watu hiyo maombi wataona kama kelele unapiga wewe, ni kelele kwao, lakini kwenye ulimwengu wa roho kunapotokea familia ambayo ina waombaji, maana yake kunatokea watu ambao wanatengeneza vitu katika tumbo la roho. Mimi nimeshuhudia familia nyingi ambazo hazimjui Mungu. Mfano mmoja mzuri, familia ya nyumbani kwetu mimi. Namfurahiaga baba yangu na Mungu, nambariki na namwombeaga Mungu ampe maisha marefu. Mimi sikuwa namjua Mungu, lakini mimi nimemjua Mungu kupitia wao. Na familia nyumbani kwetu nakumbuka familia hata ndugu zake na nini, hakuna alikuwa anamjua Mungu. Lakini mimi na kuanzia anakuwa namkuta baba yangu ni mtumishi, anapiga tu hivyo hivyo. Wakati unaweza tukamdharau, kadharaulika, onekana tu mzee hamna kitu. Lakini nilipokuja kukua na kuokoka na mimi, nilitambua thamani ya yule mzee. Mpaka leo kwenye familia ya kwetu na familia ya kwao, na karibia wote wote wamemkiri Yesu Kristo. Lakini wakati yeye ni mtumishi, alikuwa anaonekana tu mshambo mzee, piga kelele tu hapa, tu piga tu kelele. Lakini wakati anaendelea kuomba na kuwa mvumilivu na kujua namna gani ya kutembea katika misingi ya Kristo na kuwa mtu wa kusamehe na kutembea katika upendo, kadri jinsi alivyozidi kuendelea hivyo, mmoja baada ya mwingine aliokolewa, mmoja baada ya mwingine aliokolewa, mmoja baada ya mwingine aliokolewa. Hata mimi leo Nabii Frank ambaye nimeshika mic kwa sababu kuna mtu ambaye ni mwombaji ndani ya familia.
Amen. Amen.
Kuna mtu ambaye amesimama. Mama yangu ni mwombaji. Nimemkuta ni mwombaji, akianza kuomba mpaka saa 8 ya usiku mtaamka. Mtafanya. Ana maombi yake hiyo ambayo mtaamka tu wote, lazima muamke. Amwamshi mtu lakini utaamka na hiyo maombi. Lakini nilikuwa namuona akipiga kelele yule mama. Akiamka saa 8 hiyo, uwe. Yaani ikikukuta usingizi wa kupitia imekula kwako. Ulali. Nilikuwa namuona mama anapiga kelele, alafu kuna wakati nilikuwa namchukia. Kwa anatupiga kelele sasa mama. Wakati mama nilivyokuwa sasa, unajua kijana akisha watoto tukishakuwa kuna sehemu kishafika umri fulani unapata ujasiri hata kumjibu mama yako. Nikapata ujasiri. Mama anasema hii ni maombi inatupigia kelele. Lakini sikujua kitu ambacho mamangu alichokuwa anakifanya. Kuna kitu alikuwa akikiumba. Hakuna kitu kinachotokea. Leo mnapomwona Nabii Frank amesimama hapa, kuna watu ambao wamemuumba Nabii Frank. Kuna Frank na kuna Nabii Frank. Kuna watu waliomuumba Nabii Frank kwenye ulimwengu wa roho. Kuna watu ambao walikuwa hawalali. Kuna watu ambao walikuwa wanaomba. Kuna wakati walikuwa wanakesha.
Amen.
Kuna watu walikuwa wakifunga na kuomba.
Amen. Oh, yes.
Haiwezekani kikazaliwa kitu hivi hivi. Ndio maana nikasema familia ambayo ina waombaji maana yake ina lango la mbingu, na familia ambayo ina waombaji ina lango la kuzimu. Sikiliza, inapofika sehemu, nilizungumzia habari ya baba kumrudia mtoto wake. Hofu ya Mungu inapoondoka, kila ubaya wa adui unafanyika. Kila ubaya wa adui angalia familia ambayo haina waombaji. Sikiliza, familia ambayo ina waombaji nimesema ni maaskari wanazuia kile ambacho ni cha adui. Tumesema Biblia inasemaje? Nini? Shetani ni kama nani? Ni kama simba azungukaye akinguruma upande huku na huku, akitafuta nani wa kummeza. Anafika kwenye familia kina Mzee Mbise au familia kina Mzee Mroso, hapo kwenye familia kina nani? Mzee Bayo. Anakuja anataka kumeza uchumi. Anamkuta Janeti hapo. Yuko Ananena kwa lugha rado shandalaba repa yatalaba, kama Bwana aishivyo. Kwenye hii familia uchumi hautaanguka. Kwenye hii familia nasimamisha uchumi wa hii familia. Yule simba anazunguka zunguka, anazunguka zunguka. Sikiliza, kwenye ulimwengu wa roho wakati unaomba utajua katika maisha ya nyama, wakati unaomba hujui unachokifanya. Lakini kwenye ulimwengu wa roho wakati unaomba unatengeneza moto ambao ni moto wa hatari. Unatengeneza silaha ambazo ni za hatari. Kwa kwenye ulimwengu wa roho yule simba anapokuja anakutana na moto, anakutana na wigo wa moto. Nani kwenye familia ya kina Janeti, kweli akina Mariamu hawamjui Mungu, akina John hawamjui Mungu, lakini kuna Janeti anayemjua Mungu. Yule Janeti kwa sababu ana upendo wa Kristo ndani yake, wakati yuko anaomba kuna moto ambao ameutandaza kwenye uchumi wa nani?
Oh yes. Amen.
Wa Mariamu na John.
Oh yes.
John anashangaa anazidi kufanikiwa yeye. Yeye hajui ni kwa nini anaendelea kufanikiwa. Kumbe kuna kina Janeti huko ambaye anadharaulika, anaonekana tu mpiga debe huyo. Anaonekana nani? Wanamwambia anaonekana kama mpiga debe. Piga debe tu, sumbua familia tu huyo. Na ndio maana waombaji wengi wanapitia mapito magumu sana. Leo niseme kwa sababu gani? Waombaji wengi kwenye familia wanapita mapito magumu sana kwa sababu wamebeba misalaba. Wamebeba misalaba. Na kibaya zaidi sana hao ambao wamebeba misalaba hawajui kwamba wamebeba misalaba. Wanaona tu wanapoteza muda kwenye wokovu. Amepotea njia, ameacha kanisa la mama na baba. Lakini kadri jinsi ambavyo huyo Janeti anavyozidi kumwombea Mariamu na John, kuna moto unazidi kuwaka kule. Kule kwenye uchumi wa Mariamu anazidi kufanikiwa tu. Kule kwenye uchumi wa nani? Wa John anazidi kufanikiwa. Kumbe kuna mtu ambaye anasema simba upite hapa, simba upite hapa, simba upite hapa, simba upite hapa.
Amen. Oh yes.
Lakini familia ambayo ina waombaji, shetani akitaka, yule simba akitaka kunguruma leo, hana hata shida yoyote. Akitaka kuja kuchukua mwanambuzi yoyote kwenye familia anakuja tu. Akitaka kuchukua Mariam kwenye familia kwa sababu haina waombaji, anakuja anamchukua na HIV, anampiga tu na HIV na sukari. Puh. Naomba kitu kimoja, kuna vifo vingine kwenye familia vinatokea kwa sababu waombaji hawapo. Kuna matukio mengine kwenye familia yanatokea kwa sababu kama hakuna mtu muombaji kwenye familia, matukio ya kila namna yatatendeka. Ndio kama nilizungumza, baba kumrudia mtoto wake kawaida. Kwa sababu angalia, unajua ukishafika level hiyo, ni level ya ushetani jumla, ushetani wa hali ya juu. Shetani anakutengenezea ushetani, ushetani na ushetani. Na hakuna ukuondoa ushetani. Nimekuonyesha kitabu cha Samuel. Biblia inasema Ana alikuwa amefungwa tumbo na nani? Na Mungu, sio shetani. Mungu alimfunga tumbo Ana. Mume wake alikuwa na wake wangapi? Wawili. Alikuwa na mke wa kwanza anaitwa nani? Penina. Na wa pili alikuwa nani? Anaitwa yeye nani? Ana. Kwa bahati nzuri Ana alipendwa na mume wake kuliko nani? Penina. Lakini cha ajabu naye Mungu akamwekea jaribu. Kuna watu mmeolewa kwenye familia tofauti tofauti. Kuna watu kwenye familia ukoo ulipoolewa, wengine wote wamefanikiwa, familia mume wako tu ni umaskini. Mpaka unajiuliza, hivi wewe ni wa hii nyumba? Unamuuliza wewe ni nani? Kama akina nani hao, akina Ana. Penina yeye karibia kila baada ya miaka miwili anachomoa tu mtoto wa kwanza huyo, mtoto wa pili huyo, mtoto wa tatu huyo, mtoto wa nne huyo. Ana yuko pale tu, hana hata mmoja. Alafu Biblia inasema kadri jinsi ambavyo nani Penina alivyozidi kuzaa watoto ndivyo alivyozidi kumchokoza nani? Ana. Lakini Ana alitambua siri ya familia yake ni ipi.
Oh yes.
Alitambua. Hakugombana na nani? Na Penina. Hakwenda kumshikia kiuno kwamba hawa watoto ni si ajabu sio wa mume wangu. Hakuwa na maneno hayo. Hakwenda kumwambia ngoja utanitambua. Hakuwa na maneno hayo. Hakwenda kwa masuala ya ushirikina kwanza kukimbizana na masuala kuja kuwekea sumu watoto wake wafe. Hakuwa na muda huo. Biblia inasema Ana alidumu katika hekalu huku akiomba usiku na mchana. Wanawake mnanisikiliza? Wanawake mnanisikiliza? Biblia inasema mwanamke Atavunja nyumba yake kwa nini? Nimekosea hiyo. Mwanaume atavunja nyumba? Hakuna sehemu ilipoandikwa mwanaume, imeandikwa mwanamke. Wanawake. Wakati mwingine tu mnaonekanaga wengi kwenye maombi, alafu na watu kubeza kwamba mna mapepo sana. Huo ni uongo. Watu hawajuagi siri iliyopo ndani ya mwanamke. Mwanamke nyumba ikiharibika haambiwi baba fulani ndiye ameharibu watoto, anaambiwa mama fulani. Na Biblia imesema nini, mtoto mzigo, mtoto mbaya ni mzigo kwa mama yake. Bali mtoto mzuri ni sifa ya nani? Ya baba. Leo mtoto wangu, leo mtoto ule naye akifanya vizuri, sifa zinaenda kwa baba. Mtoto wa mzee John. Ana akili. Si yule mbunge yule, wa mzee John. Hawasemagi wa mama, hawasemagi wa Janeti. Lakini angalia akiwa kahaba, yule wake na mama fulani, mama yake ni yule. Kuna kitu kiko na mwanamke. Alafu nashangaa mpaka leo wewe uko na vijembe huko mtaani. Unaona unaenda kushika kiuno. Na unatoka asubuhi unaenda kupiga umbea mwanamke huyo. Unatafuta ubuyu mpya ni upi? Hapo watoto wako wanasoma darasani ni vilaza. Mtoto wako ndo wa mwisho darasani. Alafu huko unatoka asubuhi bila aibu, unakimbilia kwa jirani kutafuta ubuyu. Au umesikia ubuyu wa jana kwamba fulani na fulani wamegombana, unaamka asubuhi unakimbia. Wakati watoto wako, mtoto wako yule wa tatu ni wa mwisho, mtoto wa kwanza ni mvuta bangi, mtoto wa pili ni mlevi, watatu ndio wa mwisho darasani, huyo wa nne haeleweki hata maisha yake. Alafu una ujasiri wa kulala, alafu una ujasiri wa kwenda kupiga umbea. Hichi kitu hakipo tu kwamba ni kwa wanawake, lakini naomba nizungumze na wanawake kwa sababu hichi kitu kuna mzigo, kuna kitu cha tofauti, kuna huduma ya tofauti ambayo mwanamke amewekewaga. Ana amekosa mtoto. Hana hakuwa na muda tena wa kwenda kwenye nini? Kwenye nyumba ya mtu. Hana, Biblia inasema alikuwa akidumu hekaluni akifunga na kuomba. Hakuona hata kwenda raha kwenda kutoka out na marafiki zake. Unadhani Hana hakuwa na marafiki? Hana kipindi hicho alikuwa ni sister du mzuri sana. Mzuri. Alikuwa na marafiki. Angeweza kutoka nao out. Wakapiga umbea kule. Wakapange mbinu za kupambana na nani? Na Penina. Lakini Hana hakuwa na muda huo. Hana alijua kitu kimoja kitakachosimamisha familia yangu. Nimeolewa sasa hivi mimi ni mke. Kitakachosimamisha familia yangu sina kingine. Nitakaa hekaluni. Nitakaa hekaluni. Daudi akasemaje kwenye kitabu cha Zaburi ya 27? Anasema neno moja nimelitaka, nikae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu.
Oh yes.
Ana akalijua ile neno ambalo Daudi alikuwa amelizungumza, akakaa kwenye hekalu. Amekaa kwenye hekalu kama unavyokuja kanisani. Angalia watu wa kule nje wanamsengenya, kina Penina na wengine walikuwa wanamsengenya na kumsema, mwangalie kila siku anaenda kwenye maombi, mwangalie kila siku anaenda kwenye maombi. Kwani hata unazana na kitu sasa? Mwangalie mwaka ngapi sasa? Mwaka wa 10, hata hana mtoto. Naye maombi kwa Nabii Franki. Kasema huko mtaani. Kasema wapi? Na kina Penina wakiwa na kundi lake huko nyuma. Imefika sehemu sio mtaani tena, mpaka kanisani. Anakutana na waumini wenzake huko. Hivi waga ni mlevi, unakunywaga pombe? Mungu wangu. Ana watu hajagusa hata kilevi. Lakini hakuvunjwa moyo na maneno hayo. Hakuvunjwa moyo. Alijua silaha ya kusimamisha familia yake, silaha ya kuitengeneza familia yake, sio silaha nyingine.
Oh yes.
Alijua ni maombi tu.
Amen.
Biblia inasemaje? Biblia inasemaje? Kwenye mstari wangapi hapa? Fungua kitabu cha Samuel hapa. Siku zote Za maisha ya. Angalia hapa mstari wa ngapi? Mstari wa 10. Na huyo mwanamke alikuwa na uchungu rohoni mwake, akamwomba Bwana akalia sana. Akafanyaje?
Akamwomba Bwana akalia sana.
Akaweka na nadhiri, kwa lugha nyingine akatoa na sadaka yake.
Amen.
Akushindana na mtu yoyote. Alijua sina njia nyingine ya kusimamisha hii familia tofauti na njia hii hapa ya maombi. Maombi. Wakati unaomba utaonekana kama unapoteza muda. Wakati unaomba utaonekana kama aliyepotea, kichaa. Umehama kanisa lako, umehama dhehebu lako, umehama dini yako ya Kiislamu, umehama dini yako ya Kikristo, umehama dini yako ya Katoliki. Unaweza kuonekana umehama dini yako ulionayo. Lakini naomba nikwambie jambo hili moja. Kumbuka jambo hili moja. Kila mmoja ana msingi wa maisha yake. Ana msingi wa maisha yake. Penina yeye kuzaa watoto ni kitu kirahisi sana. Ana kuzaa watoto ni kitu kigumu sana. Huwezi mlinganisha maisha ya Ana na maisha ya Penina. Kuna watu hao wakigusa uchumi hivi kidogo, biashara inafanikiwa rahisi sana. Lakini kuna watu hao maisha yao ni vita, familia walikotoka ni ngumu. Kuna watu wengine wao kunywa bia, pombe rahisi sana. Lakini kuna watu wengine hiyo bia hawezi kuigusa hata umpe namna gani. Sasa wewe umeshakuwa mlevi wa pombe, umeshakuwa mtumwa wa pale, alafu unaenda kukaa na watu ambao maisha yao wao hawana shida. Na kuna wengine umekuwa mlevi wa pombe, nyumbani kwenu ndio unaitegemea ukasaidia familia. Unaenda kukaa na watu ambao maisha yao ameshajitegemea, ana baba na mama ambaye ameshamjengea nyumba, ameshaolewa na mke hapo, mke yuko hapo pale, akitaka matumizi yote anapewa. Unaenda kukaa kushinda naye kwenye baa, wakati kwenu hata mama yako kula ni nini? Ni shida. Una mke pale, mke amepauka kama bibi. Kuna kitu kimoja lazima ukielewe, kila mmoja ana msingi wa maisha yake. Maisha yako sawa. Huyu kuna mwingine yeye akigusa hichi kinakuwa kepesi, mwingine kwake ni nini? Ni mlima. Penina kuzaa watoto anazaa tu anavyotaka. Ana kuzaa watoto ni nini? Ni tabu. Alijua msingi wake ni kitu kimoja, hakukuwa na silaha nyingine. Kumbuka Ana, umri unaenda, inatakiwa atengeneze familia, awe na watoto naye kama kina Penina na kina nani na kina Asha na kina Mina walivyo na familia. Biblia inasema Ana kadumu hekaluni, akazidi kuomba, akazidi kuomba, akazidi kuomba. Biblia inasema kadri jinsi alivyozidi kuomba ndivyo walivyomdhihaki. Kwa lugha rahisi ndivyo walivyomrushia mawe. Kuna mtu mwingine huko hapa unakujaga hapa kwenye huduma na amkini unaenda, amkini pia huko unanisikiliza, unaenda kwenda kwenye maombi, unaonekana kama kichaa tu, amepotea, ameacha dini yake. Sikiliza, ukifika jioni hakuna mtu ambaye atakuletea ugali nyumbani kwako. Kama hujatafuta mchana utalala hivyo na njaa. Ukijua siri ya maombi ni nini, usikubali mtu akupangia maisha yako. Simamia katika kitu ambacho umekiamini. Ana hakutazama wanaongea nini, hakutazama wanapanga nini. Biblia inasema Ana alidumu kuomba. Alisema huko mitaani, wakamaliza kumsema mtaani, huko hekaluni anamsema, anakutana na kuhani Eli, anamwambia ise, vipi hii pombe utaacha lini? Mbona kila siku unakuja ni mlevi hapa? Kwa sababu gani? Biblia inasema kinywa chake, watu wengi walishazoea pale hekaluni lazima upige maombi. Baba, naomba usikie maombi yangu. Yeye Biblia inasema kinywa chake kilionekana kikicheza tu, sauti haikusikiwa kwamba anaomba nini au anafanya nini. Ilikuwa tu kama unavyoona namna hiyo. Lakini kwenye ulimwengu wa roho kuna vitu alikuwa akitengeneza. Kuna vitu alikuwa akitengeneza. Ndipo siku moja Bwana akamtumia kuhani Eli, akamtumia nabii wake, akamtamkia neno, akamtamkia neno, akamtamkia neno.
Oh yes.
Akamwambia, nenda zako, maana utakumbatia watoto wako. Sikiliza nguvu ya maombi ilivyo sasa hapa.
Amen.
Baada ya kutamkiwa lilo neno, ile sema akaenda akaoga, akanawa, akala vizuri, akacheka. Aliamini lilo neno, akaenda. Akazaa mtoto. Wewe Penina, si umezaa watoto wako wengi? Umezaa 5. Yeye alizaa moja tu. Moja kwenye Biblia imeandikwa. Wa Penina tujai kumuona sehemu nyingine akiandikwa. Moja hiyo. Kinachozaliwa na maombi kwa muda mrefu, achana nacho wewe. Achana nacho.
Oh, Amen.
Hujanielewa? Alizaa mtoto mmoja anaitwa nani? Samuel. Jembe ya majembe. Akazaa mtoto mmoja ambaye ni mfalme. Kwa lugha rahisi ya leo ni rais. Alikuwa na cheo vyeo viwili, alikuwa mfalme. Japo ikuonekana ufalme wake, lakini kwa lugha rahisi alikuwa ndio kiongozi wa taifa la Israeli. Sababu Israeli kipindi hicho ilikuwa haina mfalme, ilikuwa inaongoza nani? Ni nabii. Alikuwa na vyeo viwili, alikuwa kiongozi mkuu rais. Lakini kio cha pili alikuwa ni nabii. Wakitaka kusikia chochote kutoka mbinguni, walikuwa wakimwendea nani? Samuel. Hata mama yake ikafika sehemu akitaka kwa unabii, anaenda kwa mtoto wake akatabiriwe. Hujanielewa ninachokwambia? Wakati unaomba utaonekana kama ukicheza. Ila wakati majibu yakionekana, wakati majibu yakionekana, watakuona kama umechelewa kwenye biashara.
Oh yes. Oh yes.
Ila Mungu akikisimamisha biashara yako, itameza hizo biashara zingine zote zitakuwa kama vioksi.
Amen.
Hujanielewa? Wakati unaomba utaonekana kama unapoteza muda. Ila Mungu anapoachilia majibu juu ya huduma yako, juu ya biashara yako, juu ya watoto wako, hata kama ni walevi, endelea kuomba. Yamkini ndio siku umetoka kwenye kuomba, ndio watoto wako wanakuja wakiwa wamebebwa. Haitakiwi kulia. Haitakiwi kulia. Yamkini juu ya mume wako, juu ya mke wako, ndio unazidi kuomba, ndio hali inazidi kuwa mbaya. Haitakiwi kutazama hilo. Wewe simama, kama kuna mwombaji, kuna mwenye kujibu maombi. Nimesema familia ambayo ina mwombaji ni lango la mbingu. Ni lango la mbingu. Ni lango la mbingu. Nimeonyesha mfano wa baba yangu. Alianza kuokoka mmoja baada ya mwingine, nilikuwa nawashuhudia. Nawashuhudia. Mpaka mimi mwenyewe nikaja nikajikuta pap. Nimetokea na mimi. Nilikuwa nachukiaga utumishi. Mimi nilichukia utumishi kwa sababu ya mazingira ambayo baba yangu alipitia. Alipitia mazingira kidogo magumu. Nikachukia utumishi. Kumbe nachochukia ndicho nilichoitiwa. Haikuwa rahisi. Mimi nimeanza utumishi nikiwa mdogo sana. Nimeanza utumishi zaidi nikiwa nimeanza utumishi miaka mingi iliyopita nikiwa mdogo sana. Haikuwa rahisi. Haikuwa rahisi. Unakuta kina Gaga kama kijana mdogo, sio kijana mdogo. Sasa mimi nimekuwa mkubwa, nimeanza nikiwa mdogo sana. Utumishi hiyo. Alafu mimi nilianza utumishi mahali pagumu. Siku ya kwanza Mungu anisemesha juu ya utumishi, ananiambia niende Mount Meru nikaombea wagonjwa. Sijawahi kushika Biblia nimhubiri mtu yoyote, sijawahi kumwombea mtu yoyote. Alafu naambia niende Mount Meru. Ndio nimetoka kanisani, nakumbuka nilikuwa nimetoka kanisani ni Luther, nilikuwa nasali kipindi hicho. Tumalize ibada ya pili ilikuwa saa 4. Nikasikia sauti inaniambia niende nikaombea wagonjwa. Alafu nilikuwa tuna ng'ombe wa kisasa nyumbani. Nitakuwa nikawekea ng'ombe. Nilipofika nikamwambia mama kuna sauti nimesikia, niende hospitali. Mama hakukataa. Akaniambia wewe nenda, mama kwa siku mama alikuwa anaumwa. Akaniambia wewe nenda nitakusaidia leo kuwekea ng'ombe. Na ng'ombe wako wengi nitakuwa wekea majani. Na ng'ombe sasa unajua wanavyokula. Sina nauli hata shilingi 100. Nikatoka nyumbani kwetu kule. Nikaenda Mount Meru hospitali. Na natembea na miguu. Sijawahi kumwekea mtu yote mkono. Namuonaga tu baba yangu akiwa anaombea watu, lakini mimi sijawahi kuweka mkono. Kwanza ilikuwa sitaki hiyo biashara. Sasa hiyo biashara ikanifikia. Siku ya kwanza naenda, naambiwa nikaekee wagonjwa, nikaombee watu Mount Meru. Nimefika pale Mount Meru hospitali. Naingia getini. Akili zangu zilikuwa ziko timamu wakati naenda. Nilipofika niliona kama akili zangu zimechanganyikiwa. Mara yako ya kwanza uje kumwombea mtu yeyote, unaenda kuombea wagonjwa, unaanzia wapi? Nilipofika getini nikamwambia Mungu, ni wewe kweli umenituma au ni akili zangu? Kama ni wewe, nidhibitishie kama ni wewe kweli. Nilimwambia Mungu nidhibitishie kama ni wewe umenituma. Zikani akili zangu tu na hisia zangu zimefanyaje? Zimenituma hapo hospitalini. Nimefika pale hospitalini pale getini, ndio muda huo watu wameruhusiwa kuingia.
Nimekaa pale getini nasema naanzia wapi, naendaje, nafanyaje? Sikumhubiria mtu yoyote. Nimefika pale mbele yangu, wakati nawaza hivyo nikamwambia Mungu, kama ni wewe nithibitishe. Wakati nawaza hivyo mbele yangu nikaona watumishi walikuwa wamejizunguka kama duara hivi. Kumbe walikuwa wanapanga namna gani ya kugawana wakahubiri huko hospitalini na kuombea wagonjwa. Nikawaona. Nikashangaa papu akawa anatembea, papu akagawanyika. Wengine wakaenda hivi, wengine wakaenda namna hii. Nikasikia sauti inaniambia nenda nao. Niko nao pale nyuma, naenda tu. Sikiliza sasa, ni pagumu. Nikaenda nao, niko nao nyuma pale. Pa pa pa. Na nataka niongee nao nashindwa. Nataka niongee nao nashindwa. Walipokaribia na kuingia kwenye hodi, nikajitia ujasiri, nikamwambia nasikia sauti ndani mwangu ikiniambia nitembee na yeye, nimekuja kuombea leo watu hapo hospitalini. Sasa bana, nilikutana na watu wa Pentecoste, lakini pia ni watu wazuri. Wakani challenge kwanza, unatoka kanisa gani? Umeokoka lini? Lakini yale maswali yao baadaye nilikuja kuyaelewa kwamba yalikuwa ni maswali mazuri. Nikawaambia mimi nimeokoka lini? Sikuwa na muda. Nasali kanisa gani? Nikawaambia. Wakaniwekea swali, huyu ni Lena huyu, na kweli nilikuwa Lena, sio uongo. Nikaenda nao. Okay. Nilivyowaambia wakukubali, wakajisogeza wao wenyewe, wakaongea wao wenyewe. Wakaniambia okay, twende. Tukaenda. Sasa tulipoingia, tukaingia kwenye hizi hodi za private. Za watu wenye sukari na pressure. Hizi za private hizi. Ambao unakuta tu mtu mwenyewe na nani? Na mtu anayemsimamia. Tulipofika pale bwana, wakajitambulisha. Kuna mmoja anajitambulisha kwamba sisi ni watumishi. Okay, tunataka kuomba. Mmoja anatoa neno, baada ya neno tunaingia kuomba. Sasa bana, kuna maombi nilijifunza kwenye huduma fulani, nilikuwa nasikiaga watumishi wakiomba. Sasa saa ya maombi ile oda haitaki kelele. Saa ya maombi nilishusha hiyo maombi. Baba! Tumetoka mbali. Leo unavogusa mtu hivi tu, mtu anaenda huko anafunguliwa. Sio parahisi. Ni rahisi unavyoona, lakini kuna mchakato uliofanyika. Leo nagusa tu, toka pepo anakimbia. Shusha maombi. Baadaye tulipotoka chumba cha pili, akaniambia sasa hii ni hodi za private. Kidogo shusha nini? Sauti. Nikawaelewa. Tukaenda hodi namba 2. Tulipoenda akatokea mtumishi mwingine sasa ambaye ni wa kutoa neno na wa kuomba ni pamoja. Sasa nikatoa neno, nini? Akatoa neno, akajitambulisha sisi ni watumishi, tukatoa neno, tukaanza maombi. Nikashusha sauti pale. Hodi namba 3 nikasema, kumbe mtu mmoja tu, alafu mtu mmoja tu na mtu anayemsimamia rahisi tu. Tulipoenda, kwa tukitoka kwenye hodi anaulizwa nani atakayetoa neno, anajichagua mtu. Sasa tukatoka hodi namba 2 tunaenda hodi namba ngapi? Namba 3. Nikaona ni rahisi mbona? Akasema atakayetoa neno, nikasema mimi hapa nitatoa neno. Sasa pasipo kujua tunaenda hodi namba ipi. Lakini kumbe ilikuwa ni Mungu sasa pale anafanya kazi yake. Na hiyo siku ndo nilipojua ni unabii wangu ule. Ule ulikuwa ni nini? Unabii wangu ile. Tukaenda. Tunaingia hodi ya watoto. Na ni Jumapili, hodi kubwa. Na ni nini? Kwa wazazi wamejaa, watu wako sio chini ya 200 300 pale. Hiyo hodi kubwa, watu wamejaa, watoto wamejaa, wazazi wamejaa, watu wa kusalimia wamejaa nding. Nilishasema huko nje nani atakayetoa neno? Atakayetoa neno ni mimi. Nilipofika, nilipoona watu nilitaka nibadilike. Nilitaka niwaambie mtu mwingine na watu nisaidie. Nikajitia ujasiri. Sijawahi kufundisha Biblia, sijawahi kumhubiria mtu yoyote. Ndo mara ya kwanza. Nilichokuwa nacho ni Yeremia 33:3. Niite nami nitakuitikia.
Nilisimama kufundisha hilo neno, sikujua wewe ujasiri nilitoa wapi, sikujua nani nilivyohubiri. Nilijichojikuta mimi nahubiri, nikahubiri, nikahubiri. Nilipomaliza nilishusha hiyo maombi. Tulipotoka kwenye ile wodi, wale watumishi wote walinifuata akanipa mkono, hongera. Sasa nilikuwa nimevaa kichali chali, nilikuwa nimevaa t-shirt fulani na cadet fulani. Akaniambia tu sasa uko vizuri, uko vizuri. Sasa lakini nguo yako sasa t-shirt usivae tena. Kutokea hapo ndo huduma ikaanzia. Hapo ndo huduma ilipoanzia. Safari yangu ya huduma ilipoanzia. Lakini nachotaka kukuonyesha nini? Kuna watu walishanipika kwenye maombi. Ile siku nasimama mimi, sio mimi. Ni maombi ambayo kuna watu walishaniombea miaka na miaka. Leo unapoomba utajua thamani ya unachokiomba. Kuna wazazi mko hapa mmewakatia tamaa watoto wenu. Mmekatia tamaa huyo mume. Mmekatia tamaa huyo mke. Sikiliza. Hakuna anayeomba asijibiwe. Bali tu ya kupasa kuwa na uvumilivu. Kwa sababu kuna wakati utajibiwa kwa haraka na kuna wakati Mungu atakupeleka shuleni. Kuna wakati utaomba, hutajua unachokifanya ni nini. Ila kwenye ulimwengu wa roho kuna vitu vingi utavizuia. Kama kuna mwombaji kwenye familia, kuna vitu automatically ambavyo vitakitaka kuingia kwenye familia vitazuiliwa, vitazuiliwa. Vitafanya. Na huyo mtoto na watu unaomba, unaombaje kwenye familia inaonekanaga wa shamba. Na mimi natamani kukuombea ambao umeonekana mshamba sana kwenye familia. Bwana akugeuzie maisha yako. Kwa sababu unajua ni nini? Imani yetu sisi haipo kwenye kuona vinavyoonekana. Imani yetu iko visivyofanyaje? Visivyoonekana. Lakini hivi vinavyoonekana vina faida kwa sababu wasipoona hawawezi kuamini. Vinavyoonekana vinawadhibitishia watu kwamba tuna Mungu wa namna gani. Bwana akumbuke mambo uliomba miaka mingi. Bwana akukumbuke katika mambo uliomba miaka mingi. Wakati wa kuomba kwako utaonekana kama unacheza sana. Lakini naomba nikwambie kitu hichi kimoja. Hakuna muombaji ambaye hana matokeo kama atakuwa mvumilivu. Leo hii hapa watu wengi wanachanganyikiwaga na Bi Frank, hizi nguvu amezitoa wapi? Hii neema ya kujenga ili jengo lote amenipata wapi? Hii pesa ametoa wapi kama sio Freemason? Watu wanaongea maneno mengi. Akija hapa nikinyoosha mkono hivi, akija hapa simjui mtu anijui, nikianza kuambia mambo yake, watu wanajua hii kitu ni Freemason, ni uchawi. Ni sawa kwa sababu wana ulemavu wa nini? Wa kuelewa nini maana ya maombi. Lakini maisha ya Nabii Frank ndo haya. Zaidi ya miaka 15 niko mimi maporini nikiwa naomba, miaka 15 iliyopita mpaka sasa. Jana niko mlima wangu wa maombi ambao nimekaa nao miaka zaidi ya 15, 16 sasa. Nikaa naombea ule mlima kwa sababu nimeona Mungu akinivusha kupitia ule mlima. Kuna wakati nilikaa kwenye ule mlima sikuonekana kama nafanya nini. Nilionekana kama napoteza sana. Kuna wakati utaweza kuonekana unapoteza sana. Lakini nataka nikutie moyo. Kama kuna mwombaji, ujue kuna Mungu mwenye kujibu. Leo ni rahisi mtu kunyoosha kidole, unabii Freemason. Leo nikitoa unabii, naona moja vile tena kutokea kesho. Nabii baada ya kunitabiri imetokea hivi. Na hii unabii akikwambia inatokea hivi. Haijatengenezwa na Bwana kitu moja, siri ya huduma yangu mnaiona haipo pengine popote na maombi. Ni neema Mungu amenipa, Mungu amenipa neema. Lakini neema haiwezi kusimama pasipokuwa na mtu ambaye ni mwombaji. Kuna baraka nyingi zimeachiliwa kwenye familia. Hizo baraka zinashindwa kuingia kwenye familia kwa sababu hakuna mtu anayesimama kusema hii baraka ingie. Na niliwahi kuambia ni rahisi sana shetani kuleta ajali kwenye familia, lakini ni ngumu sana shetani kuleta utajiri kwenye familia. Sio kuleta, kuruhusu. Sababu mwenye kuleta hawezi kuleta yeye, mwenye kuleta ni Mungu.
Kuna magonjwa hapo kwenye familia zetu kwa sababu zimekosa waombaji. Zimewaje? Sio kila ugonjwa unaoingia kwenye familia kwa sababu ni ugonjwa. Magonjwa mengine yameipenya kwa sababu ni uchawi umepitishwa. Na wakati uchawi unapitishwa, hakuna mwenye kukemewa uchawi. Kuna kansa zimeingia kwenye familia. Sio zimeingia kwa sababu ni ugonjwa tu wa kawaida. Kansa zimeingizwa na wachawi kwa sababu hakuna mwenye kusema wewe mwenye kuleta kansa toka kwenye familia, hayupo. Kwa mwenye kuleta kansa akileta anaileta kwa mama. Mwenye kuleta HIV kwa watoto analeta. Mwenye kuleta ulevi analeta. Mwenye kuleta wizi analeta. Mwenye kuleta umaskini analeta. Mwenye kuleta mafarakano analeta. Kwa sababu hakuna mwenye kusema toka. Lakini kama yupo mwenye kukemea, akitaka kuleta atashindana na wewe, akikushinda ndo ataleta. Na niwaambie kitu kimoja, walio upande wetu ni wengi, ni wengi kuliko walio upande wao. Soma juu. Tunataka kumwambia Mungu tusamee. Kuna watu ambao tulikuwa na maaskari ndani ya familia, wengine tulipigwa na majaribu, tulipigwa na dunia. Kuna wengine hatukujua kwamba, na nikwambie kitu kimoja, unapokuwa unaomba kumbuka familia yako. Kama ni baba na mama, kama ni mwanamume au mwanamke na una watoto wako, kumbuka kila siku kuiombea familia yako. Kama ni umezaliwa, unaweza kuwa ni baba mama, una watoto wako, lakini pia una wazazi wako na ndugu zako kule. Kila ukiwa kwenye maombi, kumbuka familia ya kwenu. Kumbuka familia yako, kumbuka familia ya kwenu. Una familia ngapi? Mbili. Kila ukiwa kwenye maombi, omba, omba, omba. Usitake kujua amekutendea mabaya mangapi. Sisi ni malaika wa Bwana tuliovaa mwili ndani ya familia zetu. Mungu anatutumia kwa ajili ya hizo familia. Usiangalie dada yako anakuchukiza kiasi namna gani, ujue tu ni muhesabu kwamba ni adui amemwingia ndani yake. Lakini ni dada mzuri sana. Huyo kaka yako ambaye anakuendea kwa waganga. Kuna wengine mko hapa wanaologa ni kaka zenu, wanaologa dada zenu. Na nani kuweza kuondoa ushirikina? Hakuna kitu kibaya pia kama Mungu wa pili kwenye familia. Nimesemaje? Narudia, hakuna kitu kibaya kama Mungu wa pili. Mungu wa pili, mganga ni Mungu wa pili. Ushirikina ni Mungu wa pili. Na mkisha kuwa washirikina mtachukizana tu, maana mganga atawadanganya. Mtachukizana tu kwa sababu kuna namna ambavyo mtaanza kufanyana mabaya. Na ukisha kuwa mshirikina, unakuwa mshirikina, unapanda viwango na viwango vya kuwa nani? Mchawi. Ukisha kuwa mchawi utatamani kuona ndugu yako yoyote akiwa na mafanikio. Ukimwona kaka yako amenunua gari, unatamani ile gari limuue. Na watu wa kwanza ambao wanatuchukia, watu wa kwanza wanaotupinga maendeleo yetu ni nani? Ni ndugu zetu. Nani? Lakini sasa kama ni ndugu zetu, ya kutupasa na sisi kuanza kupigana nao vita. Wengine ni mama zetu, wengine ni baba zetu. Lakini kumbuka jambo hili moja, lazima ujue kwamba vita vyetu si juu ya damu na nyama. Huwezi mchukia mama yako aliyekuzaa kwa sababu ni mchawi. Huwezi mchukia baba yako, ni baba yako, hatokei kwa baba mwingine. Ni huyo huyo ndo amekuzaa. Cha msingi ya kupasa kumwombea, kwa sababu hiyo roho ikimwachia ataona aibu na atatubu. Hivi mzazi mwenye akili timamu ni mzazi yupi ambaye ana akili timamu ambaye atamani kuona mafanikio ya mtoto wake? Nguvu za baba na mama ziko kwa nani? Kwa watoto. Leo hii hapa mfano baba yangu akiniona mtoto wake amefanikiwa kwenye utumishi, yeye hata kama akupiga hatua niliyopiga mimi. Hakuna mtu mwenye raha kama baba yangu. Baba yangu ni mtumishi. Baba yangu mahali popote, baba yangu mzazi, mahali popote akiingia na amenunuaga simu yake ya touch. Yaani nakwambia tu mahali popote akiingia akiwa na MB. Akitaka tu, akishaanza kuongea tu masuala ya injili, atafungua hapo Prophet Frank. Nabii mmoja. Naambia ukweli, katika mtu ambaye ni mwinjilisti anayesambaza habari ya Nabii Frank ni baba yangu mzazi. Ni furaha yake leo akiona nani? Mtoto wake ako kwenye nafasi. Kwa sababu gani? Ndio maombi ya kila mzazi.
Lakini sasa unapokuta mzazi amekuwa mchawi, ni roho ya shetani imemvaa. Kuna wazazi hataki kumuona mtoto wake akiwa hata na baskeli. Na ni mzazi. Sasa utamchukia kwa sababu ni baba, utamchukia kwa sababu ni mchawi? Ya kupasa kumwombea. Ya kupasa kumwombea. Nguvu ya mzazi, muulize mzazi yote ambaye yuko hapa. Mzazi ambaye anasaidiwa. Alafu kuna wazazi wengine hatukumbuki. Kesho nitakufundisha kwa nini watoto usahau wazazi wao. Kesho nitakufundisha kwa nini watoto usahau wazazi wao. Kuna mama mmoja nikutana naye leo kidogo, alipata nafasi ya kuweza kuniona ofisini. Anaambia dada yake mkubwa ana pesa hujapata ona. Mama yao ni mzee wa miaka 90. Lakini ananiambia hata kumnunulia yule dada yake hawezi kumnunulia mama yake hata majani ya chai ya 500 au ya 200. Kwa sababu kuna wazazi tunapitia mambo hayo. Mpo. Una watoto 10 lakini mpaka leo unateseka, ni unasema bora hata nisingezaaga. Lakini sio pia kuna kitu kiko ndani ya watoto. Kesho nitakufundisha. Sema Baba, nimekuja kwa ajili yangu leo hapa
Hapa
na kwa ajili ya familia yangu.
na kwa ajili ya familia yangu.
Ninachohitaji ni jambo moja.
Ninachohitaji ni jambo moja.
Nimekuja kuachilia lango la mbingu
Nimekuja kuachilia lango la mbingu juu ya hii familia,
juu ya hii familia. Na nimekuja kufunga lile lango la kuzimu
na nimekuja kufunga milango ya kuzimu
ambayo imekuwa wazi kwa miaka mingi kwenye hii familia.
ambayo imekuwa wazi kwa miaka mingi kwenye hii familia.
Maana kwa maombi najua nitashinda.
Maana kwa maombi najua nitashinda, najua nitafunga hiyo milango.
Najua nitafunga hiyo milango. Maana njia yangu ya kupigana
Maana njia yangu ya kupigana ni kwenye ulimwengu wa roho, maana ndipo vita vyangu vilivyo.
ni kwenye ulimwengu wa roho. Maana ndipo vita yangu ilipo. E Bwana, katika maombi yangu ya leo
E Bwana, katika maombi yangu ya leo nisaidie,
nisaidie. Nimkomboe hata mmoja.
nimkomboe hata moja,
Nikianza na mimi leo.
nikianza na mimi leo,
Kwa sababu aliyefungwa
kwa sababu aliyefungwa
hawezi mfungua mwingine mpaka afunguliwe yeye.
hawezi kumfungua mwingine mpaka afunguliwe yeye.
E Bwana, nahitaji kufunguliwa leo.
E Bwana, nahitaji kufunguliwa leo.
Sema tena.
E Bwana, nahitaji kufunguliwa leo.